Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Denis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mwezi wa 9 niko kule nyumbani nikilaunch kampeni yangu ya MCA. Sasa nimeona watu hapa wanatupigia kelele mingi na katuoku mingi, ati sijui George Natembeya hawezi. Bwana, wacha nikuambie, kwenda tafuta kabila yako, enda uendorse yeye. Sisi mtu ambaye tunajua kule Western ni mtoto wetu anaitwa George Natembeya. Na mimi siogopi kusema hii. Sisi kama jamii ya Magharibi tumeteswa kwa muda mrefu. Tunapigia watu kura, wanapeleka maendeleo kwao. Tunapiga kura, wanapeleka airport. Tunapiga kura, wanachukua reli wanapeleka kwao, ati sikuje kule Kakamega. Mimi nataka kuwatangazia nyinyi watu, sisi saa hii Mungu ametusaidia, Joshua ako huko, na sisi 2027 mahali atasema tunapiga kura, tutamwagika kama nzige. Hapo ndio tutapiga kura yetu. Huyo George Natembeya sio wa kuchezea. So mimi nataka kuambia jamii yetu, mtoto wetu Wanyonyi amerudi Bungoma. Hapa Nairobi sisi kama jamii tuko yatima. Inafaa tutafute Mluya asimame ugavana. Na mimi nataka kuambia jamii yangu, msidanganywe ati muende kuunga mkono jamii ingine, mtaumia hii Nairobi. Hii Nairobi lazima tutembee kiukabila, na mimi nasema hapa ukweli. Wewe ukiangalia hapa Nairobi, kama tungekuwa na timu kama ugavana, ukienda hapo kwa ofisi ungepata mtoto wetu hapa anaongea Kiluya kidogo, mnaponga Kiluya. Wewe acha nikuulize, wewe ukichagua kabila ingine huko, hata kwa gate utafika. Watakuongelesha Kijaluo, unaenda wapi? Bwana, tuambiane hapa ukweli. Mimi saa hii nimesema Mluya mwenye ako tayari kusimama ugavana Nairobi atangazwe mapema. Mimi na yeye hatutakubali tena jamii yetu. Sisi kama jamii ya Western, we are second populated in Nairobi, followed by Kikuyu, followed by Kikuyu. Na mimi nataka kuambia mandugu zetu wa Kikuyu, sisi tunawapenda kama jamii ya Western, na nyinyi kama Wakikuyu, sisi kama Waluya, ni shetani alifanya tukaweza kuunga mtu mwingine mkono. Saa hii Mungu ametufungua macho. Hawa watu wa Mount Kenya ni watu waungwana. Na mimi ninajua kama kuna gavana anataka kiti ya ugavana, achukue Mluya akue chini yake, sisi tuende huko tuingie ugavana. Lakini maneno ati ya kukuja hapa, hii maneno ya kukuja hapa ati sisi tulipikisha Kidero tena tuongeze mtu mwingine, hakuna. Bana befwe khemba bolele bwangali bakhwinyaile muda buleyi sana. Saa hii mbakho Muluya yesi yesi bakhocha khupila omundu undi. Afadhali banange sese omufupi, lakini bana befwe mwakhapa luyo kana abolile esese ng'omwana Muluya wa Nairobi, we are going to follow the person we want. Lakini mtu atakuja hapa kutuambia, oh, huyo babu mwenye mnataja, acha sasa niwaambie sababu mnataka niwaambie, mnanisumbua. Huyo babu mnataja, wacha niwaambie, hakuna mahali anaenda.
Babu. Wa babu.
Niwaambie.
Babu.
Na sisi wacha tuwaambie, sisi kama jamii ya Waluya tuko namba 2, Wakikuyu namba 1.
Kwendeni huko na hiyo namba yenu.
Sasa acha niwaambie, nyinyi ni namba 4, mjipange mkuje.
Kwenda. Babu.
Hawa Wakikuyu na sisi tutaungana, tuone mahali mnaenda.
Muungane, kwani ni kesho?
Bwana, msitutishie hii Nairobi.
Si wakale wanakuja Nairobi wapigie babu.
Na mimi ninawaambia mtabaki na nani? Mtaambia babu ashapita na anguke. Nyinyi si tunawajua.
Babu.
Sasa mimi nataka kuambia babu, wewe ni mtu mzuri, kijana mwenye ako na akili, rudi MP hapa, mimi nitakupigia, lakini ugavana hakuna.
Babu. Panua macho si kuona wewe, ona vile umepanua macho.
Pamoja. Sisi kama Wajaluo mumetusupport miaka mingi. Hapo si uongo. Mumetusupport miaka mingi. Sisi kama Wajaluo tumeamua kusupport Waluhya 2032. Hiyo ni kweli. Mimi.
Mimi nataka niseme hivi.
Bwana wewe ni engineer.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Mimi kama engineer, mimi siwezi pigia mtu kama si Raila kwa debe. Siwezi pigia mtu kura kama si Mluya.
Hapo.
Mluya nimekaa naye, nimesoma Uluyani, Mluya nimejua in and out. Mimi nitasimama na nyinyi.
Hapo.
Nitakuwa mstari ya mbele kutetea Mluya. Lakini mimi nataka niambie nyinyi hapa, mkwe pamoja.
Kanyo.
Mimi natembea kwa rafiki yangu sana.
Ramana mabwana.
Natembea na rafiki yangu sana kuliko hata wao wanaongea hapa. Mimi nataka niambie natembea. Natembea, tafuta mahali ambapo utapata usaidizi.
Uo.
Usikue kwa wakora.
Ubone mluluya.
Kuna watu wengi sana wanakudanganya kisiasa.
Yes.
Bora na tebe mluluya bwana bore.
Saa hii tulia, tulia ndugu yangu. Saa hii kuna watu wamekuja wengi. Natembea saa hii amekuwa hot cake. Kuna matapeli. Ule jamaa kuna mdomo kilo 20 kama Eugene. Amejua hiyo ndio stairs ambayo anataka apande ndio apate kiti yake. Natembea, mimi nataka nikwambie, mimi nakusupport kama engineer niko kwa serikali.
Mula kanje kana tebe. Ongea hapo kwa natembea ongea.
Mimi nitakuongea na wewe kama engineer ukuje ndani ya serikali. Hapo ndio kuna kila kitu. Utapata pesa, hautakuwa na shida ya case, na 2032 tutakusupport. Lakini ukiendelea hivi, William Ruto kama rais wangu mimi nampenda zaidi, anataka Musalia Mudavadi.
Hapo, hapo.
Yachukue.
Hapo.
William Ruto anataka Musalia Mudavadi. Na nyinyi Waluya mkae chini, mudiscuss mtoe mtu ngapi?
Moja.
Moja.
Mtoe Natembeya ama Musalia Mudavadi. Hiyo tu.
Wewe
Na Mungu muongee kwa nyumba yenu, msiongee kwa nyumba ya mwingine. Muongee pole pole, msitoe siri yenu. Sisi kama Wajaluo wote tuko almost 10 million, tutapigia kura.
Kabisa.
Hatudanganyi.
Rudia.
Ya mwisho.
Koro kiwuo engineer.
Ya mwisho. Wacha niongee ya mwisho.
Wuo.
Ndio itahesabiwa vizuri.
Kuna wale wamesema Raila Amolo Odinga amezeeka.
Ni ukweli.
Raila Amolo Odinga term yake imeisha. Mimi nataka ni declare hapa Jacaranda. Kama hutaona Raila Amolo Odinga tumeanza kulia ati Raila amekufa, ama tuchukue jembe tuchimbe hivi. Raila ndio kingpin mpaka siku Kenya itaisha.
Kabisa.
Kama hutaki enda Uganda.
Raila amekufa, Winnie bado hapo.
Ama chukua wheelbarrow uende Sudan bali tulitoka.
Yes.
Hiyo ndio kingpin wa Luo Nyanza mpaka siku Raila atafanya nini?
Yes.
Atatuacha.
Akufe kwanza. Na Junior pia
Kama wewe unakuja hapa unapinga Raila Amolo Odinga, na sasa naongea hapa na freedom ya Raila Amolo Odinga, wewe ni Mkenya mgani? Alafu wewe ndio Mjaluo ambaye unakuja kutusi Raila Amolo Odinga. Hata kama hutaki Raila Amolo Odinga, heshimu yeye.
Kabisa.
Because siasa ni interest. Ndio maana mimi napenda siasa ya mjukuu. Mjukuu hatusiki mtu. Siasa ya kujengana. Unajua uko hapa natafuta nini? Kama niko hapa pia mimi niko hapa. Lakini sisi wote sisi ni marafiki. So mimi nataka niambie nyinyi ndugu zangu, tuheshimu wale viongozi wote ambao wako juu. Lakini mtu ambaye siwezi heshimu kabisa ni Rigathi Gachagua.
Hata mimi.
Rigathi Gachagua sitaki kama kitu ambaye aliua kuka yangu.
Kwa nini?
Huyo mtu ni muuaji, huyo mtu aliua Wajaluo, huyo mtu hawezi kuwa kiongozi hii, huyo mtu ni mkubwa wa Al-Shabaab hii Kenya.
Sema yote.
Yeye ndiye ameweka Wakikuyu wameingia kwa ukora Nairobi hii.
Kabisa.
Kikuyu siku hizi pia wanaiba paka ATM.
Masimu.
Lazima walipe rent hata hao.
ATM hadi pesa iko.
Mpaka masimu
Kwani hii Kenya ni yao?
Mpaka masimu ya wananchi.
wanaiba.
Eh.
My friend, mimi nataka niwaone Wakikuyu. Wakikuyu. Wakikuyu mahali munaenda, mtakuja mjua mjui. Hii Kenya ni ya Kenya kabila yote, mkuwe na heshima. 2027 sisi kama serikali tutapeleka William Samoei Ruto miaka yake 10, 2032 tusupport Waluya. Thank you very much.
Taja mjukuu.